Mimi nipo hapa kwa niaba ya chama cha skauti wilaya ya Mafia. Hamisi ni kijana wetu, Hamisi kiongozi mwenzetu, Hamisi kiongozi wetu, na kwa niaba ya chama tunasema Bwana Hamisi, sisi tumefurahi.
Hivyo basi pesa taslimu shilingi 700,000 zimewekwa kwenye akaunti ya CRDB Bank 01 52 74 06 93 400. Kwa kumalizia, bibi na bwana harusi, chama cha skauti wilaya ya Mafia kinayo furaha kubwa ya kuwa nao pamoja leo hii katika hafla fupi iliyoandaliwa na kamati tendaji ya chama cha skauti wilaya ya Mafia. Tunamalizia kwa kusema Mungu ibariki ndoa yenu, Mungu ibariki Tanzania. Naomba kuwasilisha.
Kwa majina naitwa Hamisi Ali Mohamed, ni GSL na ni afisa habari wa chama cha Skauti wilaya ya Mafia. Awali ya yote nipende kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa chama cha Scout wilaya, lakini pia chama cha Scout Tanzania. Leo ni siku ambayo binafsi kwangu ni siku ya furaha baada ya kufunga ndoa, na natambua mchango mkubwa ambapo chama cha Scout wilaya ya Mafia kama ambavyo msoma risala ameeleza kuwa kimejihusisha ama kimeshiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha ndoa hii inapita kama ambavyo imepangwa. Hivyo sina budi niseme asanteni na hongereni. Lakini shukurani zangu za pili ziende kwa mratibu wa chama cha Scout ambaye kwamba yeye kwa mapenzi yake makubwa amefikiria na kuona kuwa kuna haja ya kuweza kufanya hafla hii fupi kwa niaba ya kunipongeza, lakini pia kwa niaba ya kunishika mkono kama mwanachama ama kama kiongozi wa chama cha Scout wilaya ya Mafia. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru wanachama wote wa Scout ambao tumekuwa nao mwanzo mpaka mwisho wa hafla hii. Hivyo naomba mjipigie makofi kwa wale wote ambao mko katika hafla hii. Hivyo basi, kupitia misingi na kanuni za chama cha Scout Tanzania na ahadi ya Scout, naweka wazi kuwa tutaendelea kushirikiana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha chama hiki kinaenda mbele na sikurudi nyuma. Kwa kumalizia, sina la zaidi ya kusema asanteni na nashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Mimi nataka risala yangu niletee. Risala vijana wameweka huko, sijajua wameweka huko kwa niaba gani. Mimi nataka risala yangu tu niletee huku. Mimi nipo huku mimi.
Kama mlivyoona.
Tushamaliza hapo? Unamaliza mimi?
Jamani, nilisahau kidogo maana mmenisurprise kidogo. Nashukuru kwa kuipokea risala, lakini pia nashukuru kwa hiki ambacho mmenizawadia. Niseme asanteni sana.